Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema yake tumekuwa Waislamu, na tunamuomba atudumishe juu ya neema hii, na tunamshukuru kwa kutukusanya katika hadhara hii kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru ili atuzidishie mapenzi kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mwenyewe amesema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru na hapa nitawazidishia. Kwa tunamuomba atuzidishie mapenzi ya kumfuata bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumpende kisha tumfuate Mtume Muhammad ambaye ametuhusia akatuambia, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajidh, kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, umeni juu ya mwongozo huo, juu ya mwenendo huo kwa chonge.
Al-Mahdiyin.
Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwaambia sahaba wake, innahu man yashir minkum au innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo, atakayeishi katika nyinyi basi ataona ikhtilafu nyingi, atakayetangamana katika nyinyi na watu ataona ikhtilafu nyingi. Akatoa mwongozo kwamba wakati wa kukutana na ikhtilafu hizo, basi kamataneni na mwongozo na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu walio waongofu. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliwaambia sahaba yule atakayeishi, lakini sahaba wasingeliweza kuishi zama zote za ulimwengu mpaka kiyama. Sasa je, ni wao tu ndio wakamatane na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Maana aliambiwa kwamba katika wao atakayeishi, na wakaambiwa alaikum bisunnati. Jawabu ni kwamba haingii akilini kwamba ni wao peke yao waliopewa wasia ule, isipokuwa wasia ule unaendelea mpaka siku ya Kiyama. Na ndio akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha, hakika mazungumzo mazuri zaidi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio mazungumzo yaliyo mazuri na ndio mwongozo ulio bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwa waja wake. Na bora ya mwongozo ni mwongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mambo mabaya ya mambo ni yale yenye kuzushwa. Na katika riwaya nyingine asema wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Na kila yenye kuzushwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu motoni. Kwa hadithi hii nayo vile vile Si kwamba haya yatakayozushwa ni yatakayozushwa baada ya swahaba tu, kama ambavyo wengi wameelewa kwamba wa sharra al-umuri muhdathatuha ni yale yatakayozushwa baada ya Mtume ndio sharrul umuri. Kuna walioelewa hivyo na wakawa na zogo kweli kweli kwamba kufanya jambo kama halikuwepo wakati wa Mtume hilo halifai. Kwa nini? Wa sharra al-umuri muhdathatuha. Hii hadithi walioambiwa maneno haya ni swahaba, na pale pale iliposemwa imeanza kufanya kazi pale pale, na ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema maneno haya katika hutuba zake, hutuba ambazo alikuwa akiwaambia swahaba zake, maana akiwaambia swahaba wafanyie kazi. Sasa hakuna mantiki kusema kwamba yaliyozushwa ni yale yaliyokuja baada ya Mtume, ila mafuhumi ya hadithi ni kwamba ni yale yaliyozushwa yote kuanzia maneno haya yasemwa ila yaumil qiyama. Sasa kama ndivyo, lazima tuangalie sana kwamba yanaozushwa yaliyo bid'a ni yapi. Sitaki sana kulizungumza hilo la bid'a, lakini tu tukumbushane sehemu ndogo kwamba kama itakuwa hadithi hii ilianza kufanya kazi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mambo yaliyotajwa ni matatu: ahsanul hadithi ambayo ni kitabullah, khairul hadi ambayo ni hadi Muhammad, na sharrul umuri ambayo ni muhdathatul umur. Mambo ni matatu. Kwa maana hiyo, toka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, likiwa si lile lililo katika kitabullah wala lililo katika hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi hilo ni sharrul umur toka wakati huo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadi muongozo wake, muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unapatikana katika sunna yake. Tukisema sunna, kuna sunna kwa istilahi ya muhadithina na kuna sunna ya kilugha. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, hii ni sunna ya kilugha. Kwa nini tunasema ni ya kilugha? Haijuzu kuwa ni ya kiistilahi kwa sababu kuna sunnatul khulafai rashidin. Lakini sunna ya kiistilahi ya muhadithina na usuliyina ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, takriri za Mtume sallallahu alayhi wasallam na sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio sunna ya kiistilahi ya muhadithina na istilahi ya usuliyina. Na huwa wakaitwalikia watu wa fiqhi pia, ingawaje wanayo istilahi yao kuhusu sunna, ni kula ambalo likitendwa lina thawabu, likiachwa halina dhambi, pasi na kuangalia limethibiti kwa Qur'ani, kwa sunna, kwa kiasi, kwa ijmai, vyovyote litakavyokuwa limethibiti, lakini kama lina malipo halina mateso juu ya kuacha, hilo ni sunna. Lakini pia sunna hii ya haya mambo manne niliyoyataja huwa ikatwalikiwa pia katika fiqh, ukaambiwa thabata hadha bilkitabi wa sunna. Ukiambiwa thabata bilkitabi wa sunna, ujue ni Mtume kasema, katenda, na lipo katika Qur'ani. Sasa tukirudi kule katika haya mambo manne ambayo haya ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakuta pale tafsiri ya sharrul umuri, kwa sababu kuna hii takrir, iqrar ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutuza mambo yaliyofanywa mbele yake na asiyakataze.
ambayo hakuyaanzisha yeye, pamoja na kwamba akasema kitabu Allah sunnatu rasulillah, lakini katika wakati huo huo aliyoyasema maneno haya, kuna mambo alikuwa yafanywa na sahaba zake akayakataa, na kuna mambo alikuwa yafanywa na sahaba zake akayakubali. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isingeliwezekana sahaba kumkhalifu Mtume, sio? Lakini mbona wamefanya mambo akawakataza, ili yale mengine aliyowakubalia iwe ni funzo kwetu kwamba sharra al-umuri ni lile ambalo halendi sambamba na hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadiyu nabii ni kulikubali kila lile ambalo linakubalika na sheria, kila ambalo halendi kinyume na makasidu sharia kulikubali, na kila ambalo linakwenda kinyume na makasidu sharia hilo kulikataa. Ndio yule mmoja aliyekwenda huko kapewa kikosi ende nacho mahali na wakaamrishwa kumtii. Kufika kule awaambia mmeamrishwa munitii, wakawalimuudhi, sio? Baada ya kumghadhibisha yule bana, kama jinsi mmeambiwa munitii, haya leteni kuni hapa, zikaletwa, washa moto, ingieni pale. Watu wakagawanyika, wengine wataka waingie maana wameambiwa watii, wengine waambia hebu ngojeni kwanza, tusingelimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ila ni kwa ajili ya kukwepa moto. Leo tuingiaje kwenye moto kwa amri ya huyu? Hapana jamani, tusiingieni. Hawa jamaa wakarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyopita kule. Mtume akawakubalia juu ya amri hii ya kumtii huyu walioikataa. Ilikuwa ni amri yake kumtii, sio? Kwa nini hawakuitekeleza amri ile na Mtume akawatuza? Ni kwamba kweli ni amri yangu, lakini ilikuwa si katika hili, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali amri yake ile kutotekelezwa, sababu hili liko kinyume na sheria. Na yule aliyopewa kikosi akawa aswalisha, kila akiswalisha asoma suratul Ikhlas baada ya Fatiha sura alafu Ikhlas. Wakuja kule Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa kama kawaida, sahaba wakataka faida. Mtume hakusema tu kwamba nani kamwambia afanye hivi, wakati mimi nimewaamrisha mswali kama mlivyoniona nikiswali. Hakusema hivyo eh? Sikasema sallu kama raaitumuni usalli. Sasa huyu kapata wapi rakaa zote lazima asome suratul Ikhlas? Mtume hakukataa, lakini akasema hebu muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Unaona sababu kwanza, innamal a'malu binniyat. Sababu gani anafanya hivi? Taarifa zilipokuja ni kwamba naipenda Suratul Ikhlas kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibu la Mtume asemaje? Mwambieni Mwenyezi Mungu anampenda. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba sharra al-umuri ilibainika toka wakati wa Mtume, na hawa hawa sahaba ndio waliokuwa wa kwanza kutekeleza amri ya kufuata suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama ingelikuwa suna ya Mtume ni lazima aliloliamrisha na alilolifanya, kusingelikuwa na as-sunnatu takririya. Hiki kitu kisingekuwepo kabisa. Maana ingelikuwa afanye jambo pasi na kuamrishwa na Mtume, ambaye umepata wapi wewe? Lakini kule kutomuuliza Mtume yule aliyefanya lile ambalo hakuliamrisha, lile ni funzo kwetu kwamba waweza fanya ambalo Mtume hakuliamrisha. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Tushikamaneni na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenendo wa Mtume ni upi?
Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, ambalo nimewakatazeni katazikeni, msilifanye hata kidogo, na lile ambalo nimewaamrisheni litendeni kiasi mwezavyo.
Fanta.
Upande huu wa makatazo fajtanibuhu, liepukeni, hakuna kulisogelea. Lakini upande wa maamrisho fatu minhu, taso fatu bihi, fatu minhu. Kuna maneno hapa kidogo, lakini si lengo langu kwenda huko, ila asema fatu minhu mastata'tum, lifanyeni kiasi mwezavyo.
Ingia mzee.
Nini maana yake? Maana yake tuchungeni sana makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni maamrisho na makatazo, kutenda maamrisho, kuacha makatazo. Anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaletea, fakhudhuhu, lichukueni, kamataneni nalo, na lile alilokatazeni fantahu, katazikeni nalo, liwacheni kabisa. Huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kutenda yale yanayokubalika katika sheria, yanayokwenda sambamba na makasidu sharia, na kuyawacha yale ambayo hayapatani, haendi sambamba na makasidu sharia. Ndio maana akasema wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin. Wakati tuliokuwa nao umeharibika sana, ndugu zangu, tumshikeni vyema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna mahali pa kujifunza haya ila huku kwenye madaris. Tushirikianeni vyema na waalimu juu ya malezi ya watoto wetu. Watoto wanahitaji malezi, ndugu zangu. Wakati siwo, ni wakati ambao mtoto avutwa na kila upande. Kule avutwa na umisheni, huku avutwa na uvuta bangi, avutwa na uuzaji madawa ya kulevya, avutwa na viroba kama vipo, avutwa na kubeti akacheze kamari apate hela akanunue ulevi. Kuna kila aina ya matatizo, ushoga, ambalo ni jambo baya kabisa linalolinganiwa na ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa walingania kwenye hilo tu, wanapewa kila kipaumbele ili mradi wawe wengi. Kama mwanao hana ulinzi, hujua ataangukia huko, hakuna kwingine atakapokwenda. Lazima ulinzi uwepo, na hakuna ulinzi ila ni yale maneno ni mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mafunzo ya Uislamu, ni mafunzo ya Qur'ani, ni tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuzirithishe kwa watoto wetu. Ni hilo tu. Tutazidhirishaje? Kwanza lazima tuwe tumeamua, lazima tuwe ni makini. Kipaumbele tukipelekeni sana madrasa. Wakati mgumu sana kwa kweli. Sasa hivi elimu ya madrasa iko karibu kabisa kutoweka. Kuna hatari wale waalimu walioko sasa wakijaondoka kuwe hakuna walimu tena.
Allah.
Mbali ya kwamba hata hao wanaosomeshwa wenyewe kule kujua tu ule Uislamu wao pia hawapo. Maanake kuna mambo mawili yote ni muhimu katika watoto wetu kupatikana waalimu na mashehe, hili ni jambo. Lakini pia jambo jingine, hao watakaokuwa mafundi seremala, hao watakaokuwa mafundi ujenzi, watakaokuwa wahasibu, watakaokuwa wafanyabiashara, watakaokuwa madaktari, watakaokuwa mainjinia, Pia uinjinia wao na udaktari wao na uhasibu wao lazima wawe ni Waislamu safi, wawe na tabia nzuri, wawe na maadili mazuri. Watayapataje kama hakuna madrasa? Ikija ikawa sasa humu maofisini ukiingia ni mashoga watupu, kutakuwa na salama? Kutakuwa hakuna salama. Na katika hatari zote hakuna kubwa sasa hivi kama hiyo jamani. Zamani ilikuwa haya mambo yazungumzwa kwamba yako pwani, yako sijui Tanga, Mombasa, Zanzibari, kwamba ndio kwenye mambo hayo. Lakini sasa hivi huku bara kwa shinda. Taarifa nilizozipata na naambiwa juzi juzi kulikuwa na tamasha lao hapa mjini. Hasa jamani, Moshi pia. Huyu Ibrahimu mwenzangu tumekuwa pamoja. Hivi kipindi kile Mchaga umtajie jambo hilo, sasa kukatakiswa masikio akakuchana chana. Maana alikuwa Wachaga kule Tanga waogopa kwa visu. Toka sisi ni wadogo siku hizo, wala walikuwa waogopa kwa visu wale kwamba Mchaga kwa kisu akirudi. Sasa kweli siku zile Mchaga upelekea habari hizi akuache? Akuchinja. Tena yeye wala ukimtukana tu ile tusi kwamba wewe bwana wafanya hivi, balaa lake wewe wala uliwezi. Lakini siku hizi yako Moshi, tamasha kabisa. Nikasikia kuna sherehe nyingine imefanyika huko Shinyanga huko, wao watupu wamekodi ukumbi kwa mamilioni ya pesa. Kumebaki nini tena? Kumebaki kitu gani? Tuamkeni Waislamu, tuamkeni, tuweni macho, tushirikianeni na walimu juu ya malezi ya watoto. Na huu ni wakati ambao ukikaa nyumbani lazima ujue mwanao yuko wapi. Nadhani haya tuwafanya kwa watoto wetu wa kike, hatuwaachi wakazurura, si ndio? Basi na wa kiume pia. Tunakosea sana kuona kwamba malezi atakiwa apewe mtoto wa kike. Ulinzi, uchunga ni kwa mtoto wa kike, lakini wa kiume yeye yuko huru, kakae maskani mpaka saa 8 za usiku, hakuna neno. Hatoke asubuhi, hujui kenda wapi, arudi jioni au aje saa ya chakula, umemtengea ale amalize, atoke tena ende zake, huna wasiwasi. Ni makosa makubwa. Lakini tatizo letu kubwa ni kwamba sisi hatuna dini. Hawa watoto wa kike hatuwachungi kwa sababu ya dini, twawachunga kwa kuogopa aibu, kwamba ataambiwa mtoto wa fulani bwana kapewa ujauzito, ataambiwa mtoto wa fulani ni kiruka njia. Ndio tunayoogopa. Sasa kuna aibu kubwa zaidi ni hii. Hebu pitisha tu katika akili yako, yote sio mazuri, lakini hebu pitisha kichwani mwako kwamba mwanao wa kike kapewa mimba na kijana nje ya ndoa, na kuwa mwanao wa kiume ni mke wa mtu. Pitisha katika akili yako, lipi hapo zito? Umeona? Hapo tukisema kwamba kuna irtikabu akhafi dhararain, ingaji zote hakuna irtikabu ya moja katika hayo, lakini lau kama angekuwa yachagulika, basi ungechagua hili, bora huyu apate ujauzito azae, tulee mjukuu, atapata mume, ataolewa, atakuwa amesahaulika. Lakini je, huyu aliyevunjwa vunjwa viungo? Tahadharini Waislamu na haya mambo. Tuweni makini na watoto wetu. Tuanzeni madrasa jamani, walimu wa madrasa nyinyi ndio wenye kazi hiyo. Leeni watoto wa watu, simamieni watoto wa watu, amana hiyo mmepewa. Watoto wa watu wa kike kwa wa kiume waangalieni sana. Ukiona ishara mbaya, haraka sana jaribu kutafuta njia za kudhibiti, wasiliana na mzazi.
Na we mzazi, kuwa karibu na mwalimu. Mwanao ametoka amekwenda madrasa, jua arudi saa ngapi. Na wewe mwalimu, mtoto leo hakuja madrasa, usikae kimya, pengine katoka nyumbani kaishia mtaani ambako hajulikani, afundishwa kuvuta bangi, afundishwa ujambazi, au afundishwa hayo mambo. Picha za Kiswahili, mchezo wa Kiswahili. Naona sasa. Kwa jamani, walimu wenzangu, mambo yamebadilika. Sasa hivi tujueni kwamba sisi ni walezi zaidi kuliko kuwa wasomeshaji. Lakini kama ni mlezi, wewe mwenyewe kwanza pia uangalie tabia zako. Sio wewe mwenyewe mzinzi alafu atakaulea watoto wa watu, hufai ualimu. Kama wewe mwenyewe ni mzinzi, hufai ualimu. Sio wewe mwenyewe suruali wavaa humu, alafu eti ni mlezi wa watoto wa watu. Hii suruali za umu hizi, hivi amfikirii kwa sababu gani mtu avae suruali humu? Ndiko alikuanzia, yani hii yote ni katika advertising. Haya ni matangazo. Tatizo vijana wetu wakiona mambo yafanyika huko Marekani na wao wayaiga huko. Akionekana mtu kavaa kipuli na yeye kavaa cha kwake. Suruali mtu kaivaa humu na yeye avaa. Mwanamume katia kalkiti kichwani na zile rangi rangi na yeye atia. Jamani, ni michezo ngwa hiyo. Kule hayo mambo ni sifa, lakini huku kwetu hatuyataki. Kwa hiyo hata hizi suruali pia mnazovaa, walimu nyinyi wenyewe na wanafunzi wenu, zipigeni vita. Mtu sio atembea anatangaza biashara barabarani bwana, na wewe unakubali hivi hivi bwana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda wanatakiwa kutendwa na kuacha wanatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.